Kikao cha ndani cha wagombea wote wa ubunge, mbunge wetu na wagombea wa udiwani wa viti maalum na kata zote 20. Tulikuwa pia na kamati ya siasa na mlezi wa jimbo hili ambaye ni mjumbe wa halmashauri wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya mkoa wa Tabora. Kazi inayotuzungusha ni hiyo hiyo ya kuwanadi wagombea wetu na kuwaandaa namna nzuri ya kufafanua kazi kubwa zilizofanywa miaka 5 iliyopita na ahadi zilizoko kwenye ilani yetu, lakini pia na ubora wa wagombea wetu, Mheshimiwa Rais na mgombea mwenza. Kwa taarifa nilizozipata na tathmini tulionayo, inaonekana Sikonge imejipanga vizuri sana, na sina shaka maana yake tunashindanishana, na hakika Sikonge katika majimbo ya Tabora itafanya vizuri kwa viwango ambavyo labda namba 1 au namba 2, lakini wao wanasema ni namba 1. Nampongeza sana mwenyekiti wetu wa chama na katibu wake na kamati ya siasa na jumuiya zetu. Nampongeza Bwana Maganga ambaye ndiye anayepeperusha bendera ya jimbo letu. Ameendelea na vikao vya ndani, ameshapita kata 15 na ukiangalia amebaki na kata 5, halafu baadaye mwezi wa kwanza anasema kwamba ndio anaanza kwenda kwenye mikutano ya hadhara. Nampongeza sana mbunge mstaafu Bwana Kakunda ambaye aliomba ruhusa kwenye chama, yuko Dar es Salaam kwa dharura, lakini kuanzia tarehe 1 atakuja hapa kumnadi mgombea mwenzake ambaye anachukua nafasi yake. Na kitu ambacho kimenifurahisha sana hapa Sikonge, hakuna makundi yale yaliyosababishwa na majeraha ya uchaguzi. Wote wanashirikiana, wale walioanguka na wale waliopitishwa. Kwa hiyo nimewaomba waendelee na mshikamano huo, lakini lengo letu ni kupata ushindi usio chini ya 85% kwa kura za rais na kura za mbunge na madiwani wetu. Lakini pia ni kuwahamasisha wananchi tarehe 29 Oktoba watoke kwa wingi. Tunataka angalau idadi ya watakaojitokeza kwenye vituo vya kura isiwe chini ya 70%. Lakini kwa Sikonge wanasema hilo ni lengo la chini, wanatarajia kwamba ni kuanzia 80% na kwenda juu. Kwa hiyo nawapongezeni sana, na mwisho kabisa tumekubaliana kujiandaa kumpokea mgombea mwenza Balozi Dr. Nchimbi ambaye kwa mujibu wa ratiba anaweza akawa hapa Sikonge mkoa wa Tabora tarehe 5.
Nitoe shukurani zangu za dhati kweli kweli, za dhati za kweli kweli kabisa kwa ujio wa Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu ambaye ni mratibu wa shughuli zetu za kampeni katika kanda hii ya kati ambayo inaunganisha mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na mkoa wetu wa Tabora. Tunamshukuru sana Dr. Bashiru kwa sababu ujio wake ni kwamba ametupa ari nyingine Wanasikonge. Wanasikonge tulikuwa na mikakati yetu tumejiwekea, na tulikuwa tumejiweka kwamba tukishindwa sana tunaweza angalau tukashawishi angalau 95% ya watu waliojiandikisha basi watoke ili kusudi wakapige kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani. Lakini kwa ujio wa Dr. Bashiru tunaona kwamba mikakati aliyotuongezea kwa kweli tunaona sasa tunaenda mbele, ametuongezea asilimia zingine ambapo ninashawishika na nina ujasiri wa kusema kwamba yawezekana kabisa tukafika kama sio 100% basi labda tukaishia kwenye 99% au 98%. Kwa hiyo niseme ujio wake kwa kweli umetupa nguvu, umetupa ari. Ni kama nilivyosema pale kwenye kikao ni kwamba ni kama vile ulikuwa na moto, sasa ameuwekea mafuta ya petroli. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru sana. Lakini pamoja na kusema hayo yote, bado ninawasihi na kuwaomba sana Wanasikonge. Tarehe 29 Oktoba, tarehe 29 Oktoba ya mwaka huu ni siku yetu sisi wa Tanzania na hususan Wanasikonge. Tujitoe kwa wingi. Tunachotaka ni misururu, misururu mirefu itakayojitokeza kwenda kupiga kura. Na sasa hivi tutaanza nyumba kwa nyumba, madiwani wetu wote tutawaita, tutakaa nao ili kusudi wawatembelee wale watu wao kwenye mitaa yao, watu wao kwenye nyumba zao zile 50 mpaka 60. Kwanza moja, kuhakiki hawa watu wana vile tunavyoviita viparata, kwa maana ile kadi ya mpiga kura wanazo na imekaa vizuri, na kusudi tuweze kuhamasishana ili siku hiyo tuweze kutoka kwa wingi.